Yes.
Ngoja ngoja. Unajua kutolewa sio shida.
Yes. Yes.
Tunaangalia tumetolewa sawa.
Yes.
Tunaangalia huyu Yanga kamaliza akiwa nafasi ya ngapi na ana pointi ngapi? Yeye amemaliza akiwa nafasi ya ngapi na pointi ngapi? Yeye kwenye kundi lake yeye ndo kibonde amejitwisha kwenye kundi lile la msimamo la kwenye kundi lake.
Sawa sawa, nakubali.
Yu kajitwisha timu zote kwenye kundi lake.
Sawa, nakubali. Lakini umekiona kikosi Faza?
Kikosi kipi? Kikosi ndugu zangu waandishi habari, huyo atanikausha koromeo bure.
Umekiona kikosi cha jana? Sio hivyo.
Huyu dawa yake nitakwenda kumuonyesha tarehe 1. Kwa sababu ngoja.
Tarehe 1 sasa, sikiliza, nisikilize. Tarehe 1 njoo uvae tight, uvae bukta, uvae nini, lakini tarehe 1 mimi nakuonyesha kama mimi ndo mwanaume.
Hivi unajua kama Goma ni Benjamin hapa ni Goma New Amani unajua?
Kwa mpira gani aliokuwa nao?
Nini?
Goma New Amani linaletwa hapa.
Hata liope wapi, hata lipo Santiago Bernabeu, si tunalaza. Hata Santiago Bernabeu.
Kitu gani kinakupa ujeuri?
Mimi naamini kikosi changu cha Simba. Umeona mwenyewe jana, umekiona mwenyewe jana.
Nani Aura hawa?
Suleiman Mwalimu ule, umemuona? Muona Guai, umemuona? Wote.
We huyo mwalimu mwenyewe anamsifia muda wote offside.
Yaani kila anayeshika mpira unaona ni yule yule. Sasa wewe ulikuwa unajigamba huna timu.
We mwalimu mwenyewe unamsifia muda wote offside.
Huna timu.
Unahisi Yanga wamekosea wapi kwenye mchezo huu au yani kwenye michuano hii?
Kwenye michuano hii Yanga hajakosea sehemu yoyote, ni makosa madogo madogo. Kwa mfano kama Boka katika michuano hii naweza nikasema kwamba nyota yake haikung'aa kivile. Ukiangalia kwenye michezo yake ya mwisho, ukiangalia mechi ya Al Ahly tuliocheza naye hapa, tuliocheza kwenye mechi tuliocheza na Farabat kule nyumbani kwake, unaona Boka yani naweza nikasema kwenye michuano hii haijafana. Lakini sasa niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba unajua mchezaji anapokosea, sio amekosea moja kwa moja. Kama mnavyoona makosa madogo madogo ambayo amejifanya katika mechi mbili zile, aidha ya Al Ahly pamoja na ile ya Farabat, tunaona leo katulipa kama mashabiki wa Yanga, na ndio maana ukiangalia hata shabiki yoyote wa Yanga ambaye alikuwepo New Amani Zanzibar leo amzungumzii Boka, tofauti na michezo miwili iliyopita. Watu tumemzungumzia sana Boka, hata mimi mwenyewe mmoja wapo, lakini leo ameweza kutufuta machozi yale ambayo tulikuwa tunamlilia Boka.
Watani wenu wanasema kwamba mmeoga lakini mjini hamjaenda.
Nimekwambia sasa, unajua kuoga sio shida. Unajua unaweza ukaoga afu na umeoga bila sabuni. Toto la Mudi limeoga halina sabuni, mimi nimeoga nikiwa na sabuni. Ninamaanisha hivi kwamba Toto la Mudi limemaliza kundi lake na pointi 5, afu Mabonde kuinama amejitwisha timu zote zilizokuwepo kwenye kundi lake. Mimi nimemaliza nikiwa na pointi zangu 8, nikiwa nafasi ya 3. Sijui niliwana sijui. Kwa hiyo sasa ukiangalia mtoto wa Mudi kamaliza akiwa ameshinda kigoli kimoja, mimi nimeshinda nikiwa na chuma 3. Hizi ni salamu kwa mtu ujue. Hizi tatu mzuka, subirieni sasa tarehe 1. Kwani tarehe 1 mbali ndugu zanguni? Hatuongei nao sana hao ndugu zanguni. Hawa furaha yao ni sasa na furaha ya mbu, anapiga kelele usiku mchana kafa. Kwa tarehe 1 wala taso mbali ndugu zanguni.
Simba mbu.
Watoto wa Mudi maisha yao kama ya mbu. Hivi mtoto wa Mudi unafikiri asipopata furaha kuona Yanga amefungwa, kuona Yanga ametoa sare, kuona Yanga ametoa ligi ya mabingwa, unataka enda kafurahi wapi? Ndio furaha ya watoto wa Mudi kuona Yanga amefungwa, kuona Yanga ametoa sare, kuona Yanga ametoa ligi ya mabingwa. Ndio furaha yao. Kula amejifanya amefishama kwenye shamba la karanga. Yaani baada waliombea timu lao bovu mwezi wa kwanza sio tarehe 1 sio mbali, bado waliombea timu lao kuelekea mechi ya tarehe ngapi? Ya tarehe 1 mwezi wa 3, bado wanakuambia Yanga katolewa. Sasa tuambie aishi mpaka hii imeshaisha, tukutane tarehe 1 mwezi wa 3, naenda kumkanda tena mara 7 mfululizo mimi.